Habari gani mtazamaji wa World Trending TV, mwanafamilia wa World Trending TV, bilioni 38 imeanza kazi pale Msimbazi. Klabu ya Simba imemaliza makubaliano ama imesaini mkataba na mdhamini wao mpya Jayrutty ambaye ametoa kitita cha shilingi bilioni 38.12 za Kitanzania, ambazo pesa hizo zitatumika na klabu ya Simba katika shughuli zake zote ikiwemo kusajili wachezaji wapya, lakini pia kuna kununua basi jipya ambalo mpaka hivi sasa tunavyoongea basi hilo limeshafika nchini Tanzania, ila liko yadi kwa ajili ya kubandika stickers na vitu kama hivyo hapo. Mdhamini Jayrutty ameahidi kufanya vingi ikiwemo kuwasajilia mchezaji yeyote kila dirisha la usajili linapofunguliwa, pale ambapo mashabiki wanasema ama klabu ya Simba inasema tunahitaji mchezaji fulani kutokea klabu fulani, basi Jayrutty wako na dhamana hiyo ya kumsajili mchezaji huyo bila ya pingamizi. Lakini ndani ya milioni 38 hizo ambazo zimetoka ni pamoja na kuifadhili timu ya vijana under 20, lakini pia wameahidi kutengeneza viwanja kwa ajili ya klabu ya vijana under 20, lakini pia timu ya wanawake Simba Queens, kwa sababu mpaka hivi sasa timu ya vijana pamoja na timu ya wakinadada viwanja ambavyo wanatumia ni viwanja vya kukodisha. Simba peke yake, Simba ya wanaume ndiye ambayo ina kiwanja chake. Sasa Jayrutty ameahidi kutengeneza viwanja hivyo kwa ajili ya klabu hizo mbili, ya wadada na vijana, lakini pia atatengeneza kiwanja kikubwa ambacho kitapokea mashabiki 10,000 mpaka 12,000 kwa ajili ya Simba Sports. Pale Bunju sasa hivi patawaka. Jayrutty ameahidi kufanya vitu vingi sana katika pre-season. Amesema atatoa kitita cha shilingi milioni 100, lakini katika Simba Day, kila Simba Day ndani ya miaka 5 atatoa pia kitita cha shilingi milioni 100. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba Sports ndiyo klabu ambayo kwa Tanzania imepata diri kubwa sana, ama ndiye klabu ya kwanza kupokea mdhamini ambaye amedhamini kitita cha shilingi bilioni 38. Haikuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Simba amekuwa ndiye wa kwanza. Klabu ya Simba imepata mafanikio hayo baada ya kutinga hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, na wadau wa soka wanasema, je, itakuwaje ikitokea klabu ya Simba Sports itatinga hatua ya fainali? Hatua ya fainali kwa klabu ya Simba, mdhamini Jayrutty ameahidi kuwapa shilingi milioni 400 kama chombeza na hamasa kwa wachezaji, lakini kuna vitu vingi na vikubwa vinakuja. Jayrutty ameahidi kwa klabu ya Simba. Klabu ya Simba hivi sasa itakuwa ni klabu ambayo haishikiki kwa nchini Tanzania. Gusa neno subscribe kwa taarifa zaidi.